Shughuli za kujiongezea kipato na mahitaji ya msingi ni kilimo na ufugaji. Katika kilimo, wananchi wanalima mazao ya chakula ambayo ni mahindi, maharage na karanga. Kwa ujumla, mazao mengi yanastawi. Pia, wananchi wanajishughulisha na upandaji wa parachichi ikiwa ni zao la kimkakati. Lengo ni kujikwamua kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa kijiji cha Mndindi kwa dhati kabisa wanaendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uzalendo wake na hekima zake kabisa kuamua kuwalipa wananchi fidia pamoja na kuwalipa fidia wananchi wa kijiji cha Mndindi kuwalipa shilingi milioni 464 na 28 na 800, ambapo fedha hizo angeamua kupeleka kwenye shughuli nyingine. Hivyo tunamshukuru sana. Baada ya kulipwa fedha hizo, serikali ya kijiji, wataalamu na wananchi tulikubaliana kununua hatifungani ya kijani ya shilingi milioni 400 kwenye benki ya CRDB kwa muda wa miaka 5 ya kupata gawio la asilimia 10.25 kwa kila mwaka, ni sawa na shilingi milioni 41. Gawio hilo linatolewa mara mbili kila baada ya miezi 6 ambayo ni shilingi milioni 20 na laki 5. Ndugu mgeni rasmi, kijiji cha Mndindi leo kupitia halmashauri ya wilaya Ludewa kushirikiana na COPRA wanatoa miche ya parachichi kwa wananchi kaya 487 kwa miche 10 ni sawa na miche ya parachichi 4870. Lengo la kugawa miche hii ni kila mwananchi anufaike na pato la taifa na pato la taifa letu. Pia ni sehemu ya kuimarisha uchumi katika ngazi ya familia kupitia zao la parachichi. Hatutaishia kugawa parachichi tu, bali kijiji kitakuwa na timu maalum ya kufuatilia mwenendo mzima wa hiyo miche, lengo baadaye ilete matokeo chanya kwa jamii yetu.
Hii miche COPRA wanagharamia nusu, kwa maana ya kwamba tulikubaliana mche mmoja unauzwa shilingi 4,000. Sasa kama unauzwa 4,000, COPRA wanagharamia shilingi 2,000, halmashauri pamoja na serikali ya kijiji cha Mndindi wanagharamia hiyo shilingi 2,000 iliyobaki.
Tembea. Na nia kubwa tunaposema zao la biashara, nia yetu ni hii. Unaona mzee Tadei hapa, tunatamani kwa umri aliofikia mzee Tadei saizi asishike jembe. Sijui kama tunaelewana. Asishike jembe na ubongo wake asiutumie kuwaza kutafuta fedha. Manake akiwa na miche yake 10 ya parachichi akiuza, nilikuwa namuuliza mamangu hapa, yaani fedha ikiwa pale nyumbani inaleta nini? Faraja. Kwa naombeni sana. Sisi Ludewa tumekubaliana na mkuu wa wilaya, mkurugenzi, watu wa kilimo, na uzuri mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Mtaka anahamasisha sana haya mambo. Sisi Ludewa tumeamua miaka hii mitano tunaenda kwenye mazao ya biashara. Kwa huko tumeshagawa kahawa, tumeshagawa ufuta, tumeshagawa mbaazi, tunaendelea kugawa. Mwakani kuna maeneo huko tutagawa kule ziwani kule, wao wanasema hakuna kinacho kwa mzee Nkwela kule. Kule tutaenda kugawa nani kule. Kwa tutagawa korosho kule, tutagawa lakini na hizi nani zile hizi ili zao linapatikana kule Kyela ni nini? Kokoa. Watu wabadilike. Yaani sio mtu anasema tu naenda ziwani. Ukiona anaenda ziwani anarudi na samaki mmoja kambale. Tena kesho inabidi aende wapi? Ziwani. Lazima watu wabadilike. Kwa huko tunagawa. Huku kuna kahawa pia, Njelela pale paliandaliwa kitabu. Na nafikiri na Mndindi next time ni vizuri kaandaliwa kitabu. Kwa angalau watu wapande kahawa, wapande parachichi. Ndugu zangu, mkiyafuata haya mtayafurahia maisha hapo baadaye. Kwa naombeni sana myazingatie haya. Twendeni tukapande hii miti na tulichokitaka sisi. Umeona tulisema mwenyekiti, hii miche watu wakigawiwa wasiende kupanda mashambani, waipande nje ya makazi. Kwa hili jambo la parachichi, mwenyekiti, mimi nikuombe liwe endelevu.
Iwe endelevu. Yaani zile hela tunazipata zikienda huko zikafanya mambo, ndio manufaa ya Liganga yataonekana. Lakini zisipofanya mambo ya kwenye mifuko ya watu ni hamna kitu. Watu watabaki wale wale. Mnazungumzia true story, tumejenga darasa moja, tumejenga madarasa tutajenga, lakini watu kwanza, uwezeshaji wa kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii mwenyekiti, mimi nakupongeza sana, nakushukuru na serikali yako ya kijiji. Maanake sio wengine tunatoa mawazo na nyinyi wenyewe mlishakuwa na mawazo yenu mkayapokea, tunaenda mbele. Mkishakuwa na serikali ya kijiji ambayo haibishani, wanajadili jambo, wanaelewa, na wanaoelewa kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya mambo yao, kwa ajili ya nani? Ya wananchi. Maana mwingine akienda pale yeye ni kubisha tu. Ukimwambia bwana tukagawe parachichi 10 10 kwa kila mtu, yeye anaona mbona mimi parachichi 10 shilingi ngapi? Parachichi 10 kwa 4000, 40,000. Mimi naweza kununua. Ah bwana, achana na hiyo biashara bwana. Tunapoteza hela, itakuwa shilingi ngapi? Milioni 15. Tunapotezaje? Wewe unataka tufanyeje? Wewe unaona milioni 15, kama una uchungu na hiyo milioni 15, basi katafute ya kwako, ukae nayo ndani ndio uwe na uchungu nayo kwamba hii inapotea. Lakini kama ya kijiji tunataka iende waguse wananchi. Vitu vionekane kwa wananchi, si ndio jamani? Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti ameanza. Haya mambo mengine tutafanya, lakini huku angalau tuweke kila mwaka watu waje wachukue parachichi wakapande kila mwaka. Mimi nakwambia baada ya miaka 10 mtaniambia, na mimi najua nitakuwa sijafa. Nitakuwa sijafa. Nitakuwa bado nipo. Mtaniambia kwa kweli zile parachichi sasa hizi tunafurahi. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nikuombe sana kwenye mpango wako unavyoweka wa budget, weka na parachichi kwamba mwaka huu nitanunua miche kiasi fulani, nitagawia wananchi. Kama sio kununua basi utawatika au utafanyaje whatever. Lakini muda mwingine ni vizuri hata hawa kuwapa moyo hawa wanaowatika. Maana mwenyekiti wa kijiji anasema mimi sasa saizi nitawatika mwenyewe. Hamna. Hawa wanaowatika na wenyewe basi wanapata kitu fulani. Watu wanufaika. Kwa hiyo tukiweka kila mwaka, kwa mfano tukasema kila mwaka kwenye fedha yetu hii itaenda kwenye miradi ya maendeleo, hii itaenda kwenye kuimarisha uchumi wa watu, labda milioni 15 kila mwaka. Kila mwaka milioni 15. Tunakuja tunalipa vitalu vya parachichi, tunagawia wananchi. Baada ya miaka 10 nawaambieni Mndindi, mimi nawaambieni mtashangaa wenyewe. Hamna mtu atakayekuwa maskini hapa.
Maulisia Shabani Mkinga.
Unalima mazao gani?
Mahindi, maharage, pia napenda ndo nipande na hizi parachichi.
Tuambie parachichi kwa mkombozi kiasi gani katika kubadilisha maisha yako?
Uzeeni kwangu naona kutakuwa kuna faida endapo nitakuwa naweza nashindwa kwenda maeneo ya mbali. Nikiwepo hapa nyumbani kwa ni msaada kwangu.
Kwa hiyo naomba kama hivi serikali nielewe kwamba mimi kwa kweli ila ni mzee, lakini sasa naomba tu hizi parachichi nikipata, nimepata basi naenda kupanda shambani kwangu.
Tayari ushapata parachichi.
Kwa chakula na uchumi nitaona zinasaidia parachichi. Kwa hiyo naomba tu kwamba hizi lazima nitazitunza na kuzihudumia vizuri, kama bahati basi nipate kipato cha hela.
Tatu, jina lako nani?
Kwanza mimi napenda sana kushukuru kwanza uongozi wangu, kwanza mwenyekiti wa kijiji pamoja na mheshimiwa mdiwani.
Changamoto ya barabara, kimsingi kwetu changamoto ya barabara ipo, lakini serikali bado inaendelea kupambana na hilo. Kila kadri miaka inavyozidi kubadilika, inavyozidi kuendelea, watu wanazidi kutuboreshea nani barabara zetu. Naamini mwisho wa siku barabara zetu zitakuwa vizuri tu, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa kidogo tunapambana, lakini kwa saizi barabara zetu kidogo zinakuwa na changamoto hasa Kifuku, lakini kiangazi barabara zetu kidogo zinakuwa zina unafuu, tunaweza kusafirisha mazao kiurahisi.
Na mheshimiwa diwani pia na wabunge wetu. Kikubwa parachichi hizi ninazozibeba sasa hivi naenda kuziboresha kwa kiwango kikubwa. Mbolea ya kutosha, pia elimu tumeshapata ya kutosha. Changamoto nyingine kubwa ambayo mimi naiona parachichi, kwa sababu hapa idadi kubwa zipo na wananchi japo walipanda mengi, lakini sasa changamoto ya wateja na kusafirisha parachichi kwenda sokoni. Umeona? Barabara ni changamoto sana, barabara zetu zimekuwa sio nzuri. Hasa hasa kutoka kwetu hapa Mndindi moja kwa moja mpaka kufika Mlangali inakuwa ni shida. Kufika pale Mlangali kwenda mpaka Njombe, katikati kipande kidogo sana cha lami, lakini kipande kikubwa hakina Barabara nzuri, umeona eh? Kwa maana yake tunaomba sana serikali yetu ituangalie sana kwa hilo.
Parachichi ni zao la biashara afu ni la kudumu, linaweza kuletea mtu mafanikio mazuri.